Ajili ya leo, asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo umelinunua kwa gharama kubwa mno. Asante kwa sababu juu ya mti ule wa msalaba umetuvuta wote kuja kwako, e Bwana. Uhimidiwe kwa ajili ya nguvu ya msalaba, na asante kwa sababu ya ukombozi na neema na agano la ukombozi katikati yetu. Asante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia pote duniani. Uhimidiwe maana umekubali kusema nasi, umetuita na rehema zako kuu na za ajabu. Nami ninakusihi ulibariki kanisa lako, upende kusema nasi e Bwana, umjaze na nguvu ya Roho wako Mtakatifu maradufu mtumishi wako Goodluck Mushi ambaye anasema nasi asubuhi ya leo. Kaliweke neno lako kinywani mwake kama ulivyoliweka neno lako katika kinywa cha nabii Yeremia na Danieli. Ruhusu utukufu wako e Bwana na nguvu yako kufunika ibada hii na watu wote duniani kote ambao wanatusikia sasa. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Mungu Roho Mtakatifu, umbariki mtoto wako aliyefika mahali hapa na yule atusikiae. Damu ya thamani ikanene mema, ukawarudishie watoto wako afya kama ulivyosema e Bwana. Sasa ukatende kama ulivyonena katikati yetu, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya, amen. Hebu abudu pamoja nasi katika korasi hii. Twaomba uwepo wako uende nasi Mungu wetu. Jesus.
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote Baba, mioyo yetu, oh, mbele zako tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani, vya thamani, mioyo yetu Baba, mioyo yetu mbele zako Jehova. Oh, yeah. Jehova, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani, mioyo yetu, mioyo yetu mbele zako Baba, tutakase na utende. Oh, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, Twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Pigie Jehova makofi mengi. Inua tena mkono wako, mpigie Jehova vigelegele. Uso wako uende pamoja nasi Bwana. Amen. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team, na ninayo heshima kubwa kuwaalika na kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya alfajiri ya leo, katika ibada hii ya mkutano mkubwa wa maombi na ibada ya Morning Glory iliyo sehemu ya mkutano mkubwa wa maombi katika siku ya 25 miongoni mwa siku 40 za maombi makubwa ya kipekee. Na Mungu wetu ameendelea kutuhudumia na tumepokea shuhuda mbalimbali yale matendo ambayo Mungu anafanya. Na katika wiki hii ambayo tuna kichwa cha neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 30:17, Biblia inasema, nami naam, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote. Mungu aturudishie afya sasa sisi na watu wa nyumbani kwetu. Haleluya. Kwa hivyo ninawakaribisha wote kwenye ibada hii na tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Mungu wetu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwa heshima kubwa kabisa naomba kumleta Engineer Goodluck Mushi aweze kuleta ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo. Tunaoamini juu ya baraka ya Mungu tungepiga makofi mengi kabisa. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya mlango wa 38, tutasoma mstari wa kwanza, halafu tutasoma mstari wa 6 mpaka wa 8. Isaya mlango wa 38 tutasoma mstari wa kwanza, halafu tutaruka tutasoma mstari wa 6 mpaka wa 8. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Mstari wa 6, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Soma pia waraka wa 3 wa Yohana ule mlango wa kwanza, waraka wa 3 wa Yohana mlango wa kwanza na ule mstari wa 2. Waraka wa 3 wa Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Baba, katika jina la Yesu, ni wakati mwingine ambao tumekusii useme nasi ili tuweze kuomba tukiwa tuna neno lako. Sema nasi upendavyo, na Roho Mtakatifu mwalimu mwema, tufundishe tuweze kusimama katika maombi jinsi upendavyo. Amen. Amen. Leo tutajifunza au tutaingia kwenye maombi kukataa mauti kabla ya kufika viwango ulivyokusudiwa na Mungu. Kukataa mauti ambayo ni kabla ya kufika viwango ulivyokusudiwa na Mungu. Tumeweza kuomba tukakataa mauti kabla ya umri wake.
Tumeweza kuomba tukakataa mauti na matangazo yote ya mauti, na tukapokea taarifa za pili na tukaendelea kusimama nazo. Lakini leo tunaongezea kitu kingine, sio tu kushiba miaka, lakini pia tufike viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukafikisha miaka mingi lakini bado haujafika vile viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Nachotaka tuone hapa katika jambo hili, kuna viwango maalum vya kimaisha, kuna viwango maalum ambavyo Mungu amemkusudia kila mtu kuvifikia. Wakati mwingine hivyo viwango vinaweza vikapishana sana na mawazo yetu. Hivyo viwango vinaweza vikapishana sana na viwango vilivyowekwa katika nchi. Vinaweza vikapishana sana na viwango ambavyo vimewekwa na wewe mwenyewe. Vinaweza vikapishana sana na viwango vilivyowekwa vya kifamilia. Vinaweza vikapishana sana na viwango vilivyowekwa sawasawa na elimu yako. Lakini viwango vya Mungu aliye hai ni muhimu sana kuvifikia kabla hujaondoka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipofikia viwango ambavyo Mungu amevikusudia, ile heshima ambayo Mungu anapaswa kuipata kupitia wewe anaweza asiipate ya kutosha. Kwa sababu heshima ya Mungu kwenye maisha yako inapatikana pia baada ya wewe kufika viwango alivyovikusudia. Ukifika viwango ambavyo Mungu amekusudia ufike, hakuna mtu ambaye ataanza kujiuliza huyu mtu kama amebarikiwa au hajabarikiwa. Kila mtu ataona ya kwamba Mungu amekubariki kwenye maisha yako, kwa sababu umefika viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Bwana asifiwe. Viwango tunavyozungumza sio tu vya kimaisha, tunazungumza habari ya viwango vya kiroho Mungu alivyokukusudia. Tunazungumza habari ya viwango vya kihuduma Mungu alivyokusudia. Tunazungumza habari ya viwango vya kiuchumi Mungu alivyokukusudia. Kuna viwango usipofika, heshima ya Mungu haipo kwa kiwango kile ambacho inatakiwa iwe. Unaweza ukakaa mahali ukiwa chini ya kiwango, watu wakamdharau mpaka Yesu wako. Ukiwa chini ya kiwango, watu wakawa wanamnena vibaya Yesu wako. Ukiwa chini ya kiwango, watu wanasema unapoteza muda kanisani. Ukiwa chini ya kiwango, watakwambia unaamka bure. Lakini asubuhi ya leo lazima tuombe. Tunataka tufike kwenye kiwango ambacho Mungu amekikusudia, ili kila mtu atakapokuona aseme, ndio maana tunamuona kila siku yuko kanisani, ndio maana tunamuona kila siku anamtafuta Mungu. Kumbe sio bure, tunamuona Mungu wake amembariki na amemfikisha pale ambapo amekusudia. Kanisa, haleluya. Tunataka kuzungumza nini asubuhi ya leo? Tunataka tuone ya kwamba kuna umuhimu wa kutafuta viwango. Tusitafute tu kuishi miaka mingi, tutafute viwango ambavyo Mungu amevikusudia kwenye maisha yetu. Tukisoma Mhubiri ule mlango wa 9 mstari wa 16, Biblia inasema, nami nikasema ni bora hekima, lakini akasema hekima ya maskini haisikilizwi. Mwambie jirani yako, hekima ya maskini haisikilizwi. Maana yake unaweza ukawa na hekima lakini kama una hela usikilizwi. Unaweza ukawa na hekima na unaomba na unanena kwa lugha na wakati mwingine unataka kupitilizia mpaka Biblia, lakini kama hapajakaa sawa, uwe na uhakika hautasikilizwa. Unaweza ukakaa kwenye kikao wakaongea wengine wakasikilizwa, hata kama ni pointless itachukuliwa. Kwa nini inachukuliwa? Money talks. Sasa Biblia inatuambia kabisa ya kwamba hekima ya maskini haisikilizwi. Maana yake ukiwa chini ya kiwango kuna heshima unakosa. Ukiwa chini ya kiwango kuna heshima haipo. Utajaribu kuitafuta kwa nguvu, utajaribu kuitafuta kwa kuongea, mimi ndiye kaka mtu, mimi ndiye dada mtu hapa, kwa nini hamnisikilizi? Shida yako. Haleluya. Na tunataka tuombe asubuhi ya leo kumwambia Mungu. Na tunapozungumza habari ya kufika kwenye viwango, nitoe mfano mmoja. Kuna mtumishi mmoja rafiki yangu sana, alikuwa amelala usiku akaota ndoto. Mungu akamuonyesha makaburi mengi sana. Alipomuonyesha yale makaburi akamwambia, do you see? Akasema yes.
Akamwambia, those people, they just exist, they don't live. Hao nao waona walikuwepo duniani, hawakuwahi kuishi. Ukiwa chini ya kiwango unakuwepo. Bwana asifiwe. Anaposema hawakuishi, maana yake ni kwamba hakuna impact yoyote ambayo ameileta duniani, au hakuacha mark ambayo yeyote akija atajua kabisa there is somebody was here. Ili kwamba wapate kujua kuna mtu alikuwa hapa, ni lazima huyu mtu aishi kwenye kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Kama ni mtumishi kwenye viwango, kama ni mfanyakazi kwenye viwango, kama ni kiuchumi kwenye viwango, kila kitu akae kwenye kiwango ambacho Mungu amekikusudia, ili akikaa pale kila mtu aseme tuna mtu Bwana, tuna mtu. Kuna mtu ambaye akifika kwenye kikao, hata kama kikao ni kigumu, wanajua mambo yameisha. Ni wangapi mnanielewa jamani kanisa? Unasikia tu wanaongea pale kwenye kikao, kabla huyo mtu hajafika, akifika tu anasema amefika basi. Si kwamba hata ana kitu kingine, lakini kwa sababu anaishi. Mtu anayeishi ni majibu. Hata kama mambo ni magumu, akitokeza tu namna hiyo anasema yes, thank you Lord, asante Mungu, huyu mtu ametokea. Maana huyu mtu ni majibu. Yeye akiwepo mahali hanaga cha kusema ni magumu. Yeye anasema there is a breakthrough. Hata kama kuna njia ngumu, hata kama ni mwamba, yeye atakwambia tu hapa, mbona tutatoa maji hapa. Tunazungumza habari ya viwango. Tazame jirani yako, mwambie hicho ni kiwango chako. Tumishi, tunaweza tukasimama na kusema ya kwamba Mungu amenibariki nina nyumba, amenibariki nina magari, amenibariki nina hiki, watoto wanasoma. Je, ni kiwango chako? Bwana asifiwe. Tunakataa kufa chini ya kiwango kwa jina la Yesu. Narudia tena, tunakataa kufa chini ya kiwango kwa jina la Yesu, mpaka tufike kile kimo cha Kristo. Biblia inatuambiaje? Kipimo chetu cha kufika ni kimo cha Kristo, ni kimo cha Kristo. Hatujipimi na watu, hatujipimi na mataifa mengine. Usijipime kiwango chako cha kimaisha na mtu mwingine, kwa sababu inawezekana huyo mwingine naye yuko chini ya kiwango na mtaendelea kuongezeka kuwa chini ya kiwango. Jipime na Yesu, jipime na Yesu, jipime kiwango cha Yesu peke yake. Kiwango cha Yesu hawezi kukusifia akakwambia umefika. Kiwango cha Yesu atakwambia press on, pressing on, just go, just go. Lakini kiwango cha wanadamu anakwambia wewe maisha yako sasa safi. Lakini Yesu anakuambia hakuna mtu ambaye amewahi kufika viwango vya kutokuwa mwanafunzi wa Yesu, hayupo hata mmoja. Nachotaka uone, tafuta viwango. Huruhusiwi kufa. Uruhusiwi kufa ukiwa utumwani. Mwambie jirani yako, uruhusiwi kufa ukiwa utumwani. Sio tu utumwani wewe, lakini uruhusiwi kufa ukiwa utumwani wewe na watu wako. Hezekia alikataa, akasema Mungu. Ukisoma ile mistari tuliyosoma utagundua ya kwamba ule mstari wa 6 mpaka wa 8, Hezekia alikuwa na tarajio, na Hezekia walikuwa kwenye utumwa. Na walipokuwa kwenye utumwa, Bwana ndio akaja akamwambia, nimekuongezea miaka, lakini nitauokoa mji huu pamoja na wewe. Na akaanza kumweleza atakachofanya kwa habari ya kuhakikisha ule mji umekaa sawa. Joseph alikufa akiwa Misri. Pamoja na kwamba alikuwa kiwango cha juu sana, amekuwa waziri mkuu kule Misri, lakini alikufa akiwa ugenini, wakarudi nyumbani kuzika, alafu akarudi utumwani. Na ukisoma Biblia, baada ya Joseph kufa ndio wana wa Israeli walianza kupata shida kwenye ile nchi. Nini? Kuna mtu mmoja aliyekuwa kwenye kiwango, aliyetafutiwa viwango, ila akabaki utumwani.
Ukifa ukiwa utumwani na wale wa kwako unawaacha utumwani. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kufa tukiwa utumwani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huruhusiwi kufa kabla ya kutengeneza mambo ya nyumba yako. Huruhusiwi. Tazame jirani yako, mwambie huruhusiwi. Wapendwa fulani wakaenda kumwangalia baba yao hospitali. Baba yuko kwenye hali mbaya, anakaribia kufa. Lakini walipomtazama wakageuka wakatazamana ndugu walioko pale, kila mtu amekunja ndita, hawapatani hata kidogo. Wanaangaliana pale, wanamwangalia baba, wanaangaliana hivi, wanaanza kuzozana mbele ya baba yao ambaye anaumwa. Mpendwa mmoja aliyeokoka